Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni kutumetea tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na mke wake. Yes, hivyo anajiita ni spika msomi. Spika ambaye hata hajapata nafasi, lakini yeye ameshajiona tayari ni mshindi na anaamini kabisa anaenda kushinda. DC akiwa na mke wake ameweza kuposti picha moja hapa. Wamependeza sana, wanaendana. Mwanamke anampenda sana mume wake na mume wake anampenda pia mke wake, wanaendana. Umeona? Sasa DC kama DC ameweza kuposti hapa ujumbe mrefu sana hapa, akiwa hiyo picha akiwa na mke wake, na kaja kaandika FYI, Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu alihakikisha jambo la mwisho la kuumba ni binadamu. Mwenyezi Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu alihakikisha jambo la mwisho kuliumba au kumuumba ni mwanadamu. Unajua kwa nini? Mungu alishafahamu mapema asili ya binadamu. Hivyo alifahamu akianza tu kuumba binadamu atakuwa akiuliza maswali mengi sana kiasi ataingilia na kuharibu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoamua kuumba vitu vyote, alafu mwisho wa siku, siku ya mwisho ndo akaja kumuumba mwanadamu. Mwijaku anasema kwamba unajua ni kwa nini? Alikuwa ameshamjua tayari asili ya mwanadamu kwamba mwanadamu yeye huwa ni mtu wa kujaji na kukosoa, kwa nini usifanye hiki, kwa nini usiweke hivi, unajua. Kwa Mwenyezi Mungu akawa ameumba vitu vyote, baadaye anakuja kuumba mwanadamu anavikuta vile vitu. Lakini mpaka sasa hivi unakuta kuna watu ambao wanakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema kwamba hivyo akaazimia binadamu awe wa mwisho ili atakapoumbwa akute kila kitu kipo tayari. Kama hiyo haitoshi, Mungu alipoamua kumuumba mwanadamu mke, na alihakikisha anampiga usingizi mzito Adamu, na baada ya kuamka alimkuta mwanamke mzuri pembeni yake na akaonyesha furaha yake. Kwa nini Mungu alimpiga usingizi Adamu? Aliona logic hiyo. Mungu anapoandaa jambo zuri kwa ajili yako hataki na wewe usike. Kwa sababu gani? Moja, unaweza ukaanza kuchunguza njia zake pasina kujua njia zake hazichunguziki. Kwa kufanya hivyo unaweza kuhujumu kile alichokiandalia. Mbili, Mungu hapendi kuchunguzwa anapofanya kazi yake, anahitaji kuaminiwa tu. Waheri wale wasioona wakasadiki. Yohana 20 mstari wa 29 unasema Mungu yuko bize kutengeneza baraka zako, hahitaji ruhusa yako. Imagine Mungu angemuhusisha Adamu katika uumbaji. Mfano, angemwambia unajua nini Adamu, nataka kumuumba binadamu mwingine, hivyo nitaondoa sehemu ya ubavu wako ili tuumbe mtu mwingine. Bila shaka Adamu angejibu, uondoe nini? Kama hivyo ndivyo formula ya uumbaji wa mtu, mimi sitaki. Hivyo Mungu kwa kuona hili akaona ni vema ampe usingizi bila yeye kujua, sivyo uumbaji wake, la sivyo uumbaji wake ungeingiliwa sana. Nisikilize nikwambie wewe, kuna baadhi ya vitu Mungu ataviondoa kwenye maisha yako kwa ajili ya kulinda, tena ataviondoa bila ruhusa yoyote. Anafahamu ni kwa namna gani anavipenda hivyo. Anafahamu kwa namna gani anavipenda hivyo vitu na hataacha viondoke hivi hivi, hivyo atakupiga usingizi. Hivyo kabla hujaanza kulia kwa unayoyapitia, kumbuka Mungu anakuandalia na kukwazia yaliyo mema zaidi. Mwamini yeye, mwamini yeye, kaa katika kusudi lake na utakuja kushangaa utakavyokuja na ushuhuda mzito. Kama umejitahidi kadri ya uwezo wako lakini maumivu hayaishi, basi utambue kuwa sehemu ya ubavu wako inaondolewa, na baada ya kuondolewa utaletewa jambo zuri, lakini kama imeandikwa utaketewa, utaletewa jambo zuri ambalo litakufanya usahau kabisa maumivu uliyoyapitia. Jipe moyo. It's all for you God, wisdom for winning. Ask Mwijaku. Afu akamtagi pia na mke wake Alishazim. Spika msomi hatukufundishi, ni hivyo tu, wanadamu tulivyo. Huyo ni DC kama DC, Mwijaku kama Mwijakuwe. Spika ajaye, Mwijaku akasema kwamba naam, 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 nipo hapa. Wanasema kwamba da, nimekuelewa sana, nakupenda sana Mwijaku. Anasema nakupenda pia. Huyo anasema kwamba Mungu wa mbinguni akutunze.
Inaitwa Martha Joho akasema kwamba amen, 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 asante. Mwijaku akamjibu. Wanasema kwamba leo umeongea zaidi. Wanasema kwamba Mheshimiwa Spika nakuelewa sana. Wanasema kwamba amen, point to note. Huyu akajisema kwamba Mwijaku akasema kwamba asante kunielewa. Huyu anaitwa Michael Mbaga akasema kwamba asante Spika kwa ujumbe mzuri. Mwijaku akasema kwamba asante pia, hongera kwa kusoma. Salvatore akasema DC we ni moto. Akaja akasema kwamba akakomenti akasema kwamba Spika ajaye. Anasema kaka vipi? Kazula mimba lini? Anasema kwamba Oro said brother barikiwa sana. Mwijaku akaja kusema kwamba asante kwa kunielewa. Anasema spika kama spika. Mwijaku akasema kwamba naam, nitakukaribisha bungeni, uje ututembelee. Mwijaku ameshajamisha tayari, ameshafika na bungeni zamani sana. Anasema Mwijaku, Mungu akubariki kwa ujumbe mzuri. Sikuwahi kujua una madini kiasi hiki. Stay blessed bro. Mwijaku akasema kwamba endelea kubarikiwa. Anasema kwamba Mister, hatukufundishi ila mwambie Shemu avae shungi astili nywele zake. Mwijaku spika mtarajiwa. Usabarikiwa sana Mwijaku. Wanasema kwamba huwa ukibadilika kutoka kuwa inzi na kuwa nyuki, huwa unatengeneza asali tamu sana wewe. Ila tu akili tu ndio haijakaa vizuri, sometime unabadilika badilika sana mwamba, lakini wewe ni kijana smart sana Mwijaku. Unasema kwamba mwamba nakuelewaga sana kwa jumbe zako, nakuelewa sana. Nakuelewa sana. Unasema kwamba kwa habari njema kutoka katika taasisi ya watu, okay. Unasema kwamba mwamba ni moto sana Mwijaku, tunakuelewa kaka. Na jumbe nzuri sana, jumbe za kujenga, jumbe za kubadilisha maisha ya watu. Unasema kwamba DC hongera sana kaka, jumbe nzuri sana, nimeelewa mno, nimeelewa sana. Unasema kwamba DC kama DC, I appreciate you kaka. Mungu aendelee kukuweka sana. Una busara kubwa sana. Endelea tu hivyo hivyo kaka. Spika msomi, tunakutegemea sana katika taifa hili, tunakutegemea sana katika nchi hii. Huyo ni DC akiendelea kuwekewa comment sifu kwamba ni mtu bora, mtu anayejua, mtu ni nini, unajua zile wanamkubali sana Mwijaku kwa sababu anaandikaga madini mazuri sana, madini ya kubadilisha watu maisha kutoka kwenye msimamo waliokuwepo nayo kubadilika kwenda kwenye msimamo mingine. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sipinano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote kwa wakati. Gusa maandishi ya subscribe, baadaye tutatokea alama ya kengele pia iguse mara moja na comment on notification kupata updates kwa wakati.